Sasa ndugu zangu wa Manyara, Waswahili wanasema sikio halivuki nini? Likivuka kichwa sikio la nani? La punda. Ndio linakuwa kubwa hivi linavuka kichwa. Lakini la mwanadamu halivuki kichwa. Sasa hapa kuna kichwa kikubwa chetu wote, mimi pamoja na nyie, kaka yetu Sumaye. Naomba naye asalimie. Alafu baadaye yeye atupe ruhusa sasa tuendelee na safari, kwa sababu wabunge wamesema mengi tutazungumza kesho. Kwa hiyo na hapa mengi tutayaweka kesho. Leo ni washukuru sana kwa mapokezi haya, lakini kesho tutazungumza kwa ukubwa wake. Karibu kaka Sumaye.
Manyara hoye! Mheshimiwa Rais wetu hoye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, pamoja na kwamba sikutegemea kwamba nitapata nafasi hii, lakini nakushukuru sana kwa heshima ambayo umenipa. Mimi nitakuwa na kusalimia tu kwamba Mheshimiwa Rais, mimi kama mzee wa mkoa huu, na hata jana nilikuwepo kwenye kikao cha uchaguzi mpaka saa 8 usiku, lakini ambacho tumemwambia mwenyekiti mpya, kazi kubwa ya chama ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuongoza dola katika Tanzania. Kwa hiyo Rais, pamoja na chama kuongoza dola katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kuhakikishia kwa niaba ya wananchi hapa, sio kuongoza dola tu, na hiyo dola hiyo bendera tutaendelea kukukabidhi wewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, uongoze nchi yetu mpaka miaka 25 na 25 30. Hayo tunayosema sio kwa kukupendelea, ni kwa sababu tumeona mambo makubwa ambayo unayafanya. Tunajitahidi sana kuelimisha Watanzania wengine ambao labda upeo si mkubwa kivile, watu wanaangalia hapa karibu, lakini kwa wale wenye upeo wa kuangalia mbali kidogo kwa nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa kwa taifa hili, na hii hasa faida yake tutaiona miaka ya hivi karibuni hapa mbele tunakokwenda. Mama Samia, tunakuhakikishia tutakusapoti, tutakusimamia, na si kwa sababu yoyote, lakini kwa sababu na wewe unapiga kazi kwa ajili ya Watanzania wa ngazi zote. CCM hoye! Mama Samia hoye! Asanteni sana, asante sana mama kwa kunipa fursa hii.
Tunakushukuru kaka, tunakushukuru sana. Ndugu zangu, wenyeji wa bunge wametukaribisha, lakini tusikie sasa mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu, naye atukaribishe ndani ya mkoa wake.
Manyara hoye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hoye! Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, mimi nimesimama hapa, jina langu ni Peter Toima Kiroya, nichukue nafasi hii nikushukuru wewe pamoja na vyombo vya maamuzi vya chama kupitia halmashauri kuu ya CCM Taifa kwamba mmeniona, mna imani nami, mkaamua kuniteua kuwa mmoja wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM katika mkoa wetu wa Manyara. Nakushukuru sana. Mkutano maalum wa jana wa chama chetu katika mkoa ulifanya uchaguzi, na kwa maamuzi yao kupitia katika kura zao, wajumbe wa mkutano huo walinichagua, na sasa mimi ni mwenyekiti mpya wa chama chetu katika mkoa wetu wa Manyara. Na washukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu na wana CCM katika mkoa wetu, lakini na wananchi wote kwa jumla katika mkoa wa Manyara. Asanteni sana. Nilitoa ahadi kwamba mimi nitakapokuwa na kiongoza chama chetu katika mkoa nitawaunganisha wana CCM wote na wananchi wote katika mkoa wetu, ili kufanya hivyo tuweze kufanya kazi ya kukiimarisha na kukijenga chama na kuifanya serikali yetu iweze kutekeleza ilani, kuwaletea wananchi wetu katika mkoa maendeleo stahiki. Nimalizie kwa kupongeza. Mimi ni mwananchi wako, ni mwana CCM, tunakufahamu. Nikupongeze kwa kazi kubwa unazozifanya za kupigiwa mfano katika kusukuma ustawi wa taifa letu. Hongera sana na nishukuru kwa nafasi hii ulionipa Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa ndugu zangu, tunaomba mturuhusu, tunaendelea na safari, tunakwenda kufungua maghala na vikenge vya kuwekea nafaka ndani ya mkoa huu, na yote ni kuhakikisha kwamba mkoa huu haitatokea siku wananchi watakufa na njaa,
kwa sababu ghala la chakula tunalifungua hapa
ndani ya mkoa, na ndio kazi tunakwenda kuifanya sasa hivi. Kwa baada ya kusema hayo, tunaomba mturuhusu, nanyi mbaki mmebarikiwa. Asanteni sana. Baraka za
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.